Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Trump wasema kuna matumaini ya kumaliza vita ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba Washington inapiga hatua katika mazungumzo yake ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini amekataa kutoa maelezo kuhusu mawasiliano yoyote aliyofanya na rais wa Urusi Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One wakati akielekea katika mchezo wa Super Bowl, Trump alidokeza kuwa yeye na Putin walikuwa wakiwasiliana. Trump kufanya mkutano na Putin Februari au Machi. Alipoulizwa kama amefanya mazungumzo na Putin tangu awe rais Januari 20 au kabla, Trump alikiri kuwa amekuwa na mawasiliano na anatarajia kufanya mazungumzo zaidi. Aidha, Rais Trump ameongeza kuwa Marekani inawasiliana na pande zote mbili za Urusi na Ukraine. Trump aliahidi kumaliza vita, lakini bado haijawekwa wazi jinsi atakavyofanikisha hilo. Vilevile, Volodymyr Zelensky ametangaza kwamba Ukraine itatoa kandarasi za huduma za kijeshi kwa watu wenye umri wa miaka 18 hadi 24 ili kufidia hasara katika wanajeshi wake. Zelensky hakusema ni wanaume wangapi wanatarajiwa kujiunga na kandarasi kama hizo. Mnamo Februari 2 alielezea hasara ya Ukraine kuwa kubwa. Suala la kama kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18 huja katika mwelekeo wa umma mara nyingi zaidi nchini Ukraine ni jambo ambalo Marekani inasukuma, kulingana na mbunge wa Ukraine Artem Dmytruk ambaye aliondoka nchini. Muswada kuhusu swala hilo tayari umeandaliwa. Vile Rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa alikuwa amejadiliana kusuluhisha mzozo wa Ukraine na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo ya simu. Anasema afadhali nisiseme, aliambia New York Post katika mahojiano ya kipekee ndani ya Air Force One, akijibu swali ni mara ngapi viongozi hao wawili wamezungumza. Na hayo yamesemwa na rais wa Marekani na hakubainisha ni lini viongozi hao wawili walitangamana na iwapo ilikuwa kabla au baada ya kuapishwa. Vile vile mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Mike Waltz hajathibitisha wala kukanusha kuwa Rais Trump alipigiwa simu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Anasema kwa hakika kuna mazungumzo mengi nyeti yanayoendelea, alisema kwenye mahojiano na NBC News alipoulizwa kama simu kama hiyo ilifanyika. Alisema kuwa Trump amedhamiria kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kwa malengo haya yuko tayari kuweka vikwazo na ushuru. Kwa mujibu wa Waltz, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, waziri wa ulinzi, makamu wa rais na mjumbe maalum wa Ukraine na Urusi watakwenda Ulaya wiki ijayo kufanya mazungumzo kupitia maelezo ya jinsi ya kumaliza vita hivi, na hiyo itamaanisha kupata pande zote mbili mezani. Hapo awali gazeti la The New York Post lilimnukuu Trump akisema kuwa alijadili kusuluhisha mzozo wa Ukraine na Putin kwa njia ya simu. Wakati huo huo, katibu wa waandishi wa habari wa Putin Dmitry Peskov alisema kwamba hawezi kuthibitisha au kukanusha ripoti hizi. Anasema, ni nini kinachoweza kusemwa kuhusu habari hii? Wakati utawala huko Washington unafungua kazi yake, mawasiliano mengi tofauti hutokea. Mawasiliano haya yanafanywa kwa njia tofauti, na bila shaka katikati ya wingi wa mawasiliano haya mimi binafsi huenda sijui kitu. Sijui kitu. Kwa hiyo katika kesi hii siwezi kuthibitisha au kukataa. Katika wiki za hivi karibuni Trump amesema mara nyingi kwamba anataka na yuko tayari kuzungumza na Putin. Hata hivyo hakuna taarifa rasmi kuhusu mawasiliano yao ambayo imetangazwa kufikia sasa. Vile vile, Rais wa Marekani kwa mara nyingine ameeleza kuwa ana mpango maalum wa kumaliza mzozo nchini Ukraine na amemtaka mshauri wake wa usalama wa taifa Mike Waltz kuandaa mikutano kuhusu suala hili. Gazeti la New York Post limeripoti. Natumai ni haraka, kila siku watu wanakufa. Vita hivi ni vibaya sana nchini Ukraine. Nataka kukomesha jambo hili baya. Gazeti la New York Post lilimhoji Trump akiwa kwenye ndege ya Air Force One Ijumaa jioni, wakati fulani Waltz alijiunga naye. Wacha mikutano iende, wanataka kukutana, Trump alisema akiwahutubia Waltz. Vile vile, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 320 kwa siku kwenye mkoa wa Kursk, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Pia ilionyesha kuwa vitengo vya kikosi cha vita vya kaskazini vilishinda muundo wa kikosi cha tanki, brigedi nzito ya mitambo, brigedi 4 za mitambo, brigedi 2 za shambulio la ndege na brigedi 3 za ulinzi wa eneo karibu na Gorlevka, Zoloshenka, Kazchaya, Loknya Kolmak, Lebenyalsk, Nikolsky, Lebedevka, Serdilkovo, Sudzha na Yuzhny katika mkoa wa Kursk. Kwa kuongeza mashambulizi ya ndege na kimbinu ya jeshi iliweza kushambulia maeneo mbalimbali kwenye makazi ya Viktorovka, Guyevo, Dimitrovkov, Zamostoe, Kositsa, Korilovka, Loknya, Malaya Loknya, Matunovka, Makhanvoe, Rubanrochina na maeneo mengine. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimedungua roketi ya HIMARS na ndege zisizo na rubani 93 za mrengo zisizobadilika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile hasara za Kiev kwenye eneo la uwajibikaji la Battle Group East zimefikia hadi askari 135 pamoja na silaha nyingine, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Razliv na Novopol katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko ni kwamba Friedrich Merz kutoka kambi ya kihafidhina ya CSU na CDU ambaye anawania kumrithi kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezungumza kuunga mkono kutumwa kwa makombora masafa marefu ya Taurus nchini Ukraine. Anasema, siku zote nimekuwa wazi juu ya suala la vifaa vya Ukraine na Taurus na sijawahi kubadili mawazo yangu. Kiongozi wa Christian Democratic Union alisema katika mjadala kabla ya uchaguzi siku ya Jumapili, siku zote nimekuwa nikisema kwamba vifaa vya makombora vinapaswa kuratibiwa katika Umoja wa Ulaya. Amerika imekuwa ikitoa makombora na meli, Ufaransa imekuwa ikisambaza na Uingereza imekuwa ikitoa. Lazima tuwe tunawasilisha pia, aliongeza. Swali ni kama jeshi la Ukraine linapaswa kupewa chombo cha kuchukua hatua dhidi ya Urusi. Hapo awali Scholz alipinga wazo la kuipatia Kiev makombora ya kusafiri ya Taurus ambayo yana umbali wa kilomita 500. Mkuu wa serikali ya Ujerumani amesema kuwa kutuma silaha hizo kuna hatari kubwa ya kuongezeka. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye anasema itakuwa vibaya ikiwa nchi yake itatuma silaha kwa Ukraine ambazo zinaweza kutumika kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Anasema, nadhani ni makosa kwetu kupeleka silaha kwa Ukraine ambazo zina nguvu kubwa ya uharibifu kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Nadhani ni hatua hasa ambayo haiwezi kufanywa ikiwa una jukumu la Ujerumani, kansela alisema wakati wa mijadala ya uchaguzi na mpinzani wake mkuu Friedrich Merz. Hapo awali Scholz alipinga wazo la kuipatia Kiev makombora ya kusafiri ya Taurus ambayo yana umbali wa kilomita 500. Mkuu wa serikali ya Ujerumani amesema kuwa kutuma silaha hizo kuna hatari kubwa ya kuongezeka. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Makubaliano ya Usalama ya Pamoja mwishoni mwa mwezi wa Novemba kwamba Moscow imesisitiza mara kwa mara kwamba matumizi ya silaha za masafa marefu za magharibi katika ardhi ya Urusi itamaanisha kuhusika moja kwa moja kwa NATO katika mzozo huo. Vile vile, Uturuki inatathmini vyema ishara kuhusu matarajio ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine unaotoka Marekani, Urusi na Ukraine. Rais wa Urusi Recep Tayyip Erdogan anasema, bila shaka hatujapoteza matumaini ya amani na hatutaki kuipoteza. Hivi majuzi tumesikia kutoka kwa Volodymyr Zelensky kwamba yuko tayari kwa mazungumzo ikiwa kuna pendekezo linalofaa. Tunapongeza ishara kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu swala hili. Uturuki iko tayari kufanya kila iwezalo katika muktadha huu, aliwaambia waandishi wa habari. Uturuki ni nchi ambayo inaweza kuwasiliana bila upendeleo na viongozi wa nchi zinazohusika katika mzozo na kushiriki katika diplomasia ya amani, kiongozi wa Uturuki alisema, akiongeza kuwa Uturuki inataka kukomesha umwagaji damu. Wache viongozi wa pande zinazozozana wakutane tu na kufanya mazungumzo. Hatupotezi matumaini, alibainisha. Vilevile, hasara za wanajeshi wa Ukraine katika eneo la uwajibikaji la mapigano ya mashariki kwa siku moja zimefikia kifaru, gari la kivita na zaidi ya wanajeshi 140, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hii ilikuwa ni katika maeneo ya makazi ya Novosyolka, vilevile maeneo ya Novopol, Novocheretovatoe na hii yote ni katika maeneo ya mkoa wa Donetsk, Gulyaypole na Zaporizhzhia. Kulingana na wizara hiyo, hasara za Ukraine zilifikia askari zaidi ya 140 pamoja na vifaa hivyo vya kijeshi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine pia vimepoteza hadi wanajeshi 95, magala mawili ya risasi na vituo vitatu vya kivita vya kielektroniki kwa siku moja kutokana na hatua za vikundi vya vita vya kaskazini na Dnipro, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia kijiji cha Slobodka, eneo la Kursk la Urusi. Kwa sababu ya shambulio hilo, nyumba 9 za kibinafsi zimeharibiwa. Hakukuwa na majeruhi, kaimu gavana wa mkoa huo Alexander Khinshtein anaripoti kupitia Telegram. Wanajeshi wa Urusi wamezuia mashambulizi matatu huko Kursk na kuendelea na mashambulizi yao, wakati vikosi vya kijeshi vya Ukraine vikipoteza zaidi ya askari 320 na vifaru vitano kwenye masaa 24 yaliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti.
Kumbuka tangu vita vianze katika mkoa wa Kursk tarehe 6 Agosti 2024 mpaka sasa jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya askari wake 58,870. Vile vile inaelezwa kwamba mataifa ya Marekani na ya Magharibi zinaelezea mzozo wa Ukraine kwa kushindwa kuishinda Urusi kimkakati. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Korea. Katika mkutano katika Wizara ya Ulinzi kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 77 ya jeshi la watu wa Korea, alidai kwamba Marekani imepofushwa na tamaa mbaya ya kuanzisha unipolar hegemon na inabaki kuwa sehemu kuu nyuma ya pazia la mashine ya vita inayochochea mzozo. Alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya tabia kutojali ya Marekani na kundi la Magharibi kwa maksudi kuendeleza vita vya muda mrefu kwa ndoto isiyoweza kutekelezwa ili kukabiliana na kurudi kwa kimkakati kwa Urusi. Kim alidokeza kuwa Pyongyang imekuwa ikipinga kila mara kitendo chochote cha kunyima haki ya kimataifa na kuvuruga amani na usalama duniani. Aliongeza kuwa nchi yake itaunga mkono kila wakati na kuhimiza sababu ya haki ya jeshi la Urusi na watu kutetea uhuru wao, usalama na uadilifu wa eneo kwa kuzingatia ari ya mkataba juu ya ushirikiano wa kimkakati wa kina kati ya DPRK na Urusi. Pia alitoa maoni kwamba mwaka 2025 mzozo wa Ukraine utasalia kuwa moja muhimili mkuu wa hali ya wasiwasi kimataifa, nyingine ikiwa hali katika ukanda wa Gaza na Syria ambayo imekuwa uwanja wa migogoro ya kijiografia na makabiliano ya kimataifa mwaka jana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.